Mimi naitwa Christina John Kape au Mama Roy. Roy kasoma mpaka form 3. Akawa hapendi sana masomo, anapenda udereva. Hapendi, yani alikuwa hapendi. Basi tukahamia kijijini, tukatoka huko mjini tukahamia kijijini, kijiji kinaitwa Itenka. Tukaenda kule tumeishi, mimi nikafungua mgahawa, tukaanza kupika mgahawa. Akawa ananiambia mimi mama napenda udereva. Nikamwambia uwezo saizi mimi mwanangu sina kupeleka VETA. Kwa kuwa yeye alikuwa anapenda udereva, akawa anatoroka kazini, anaenda kufundishwa huko uchochoroni na madereva wenzake. Akirudi namuuliza ulikuwa wapi mama? Nilienda nyumbani, nilikuwa najisikia vibaya nikaenda nyumbani. Kumbe katoroka kaenda kujifunza. Sasa siku moja sijajua kwamba anaenda kujifunza. Siku moja niko pale kazini nikapigiwa simu. Nikamwambia Mama Roy, huku Roy kapata ajali. Kapata ajali gani? Ajali ya nini wakati yupo nyumbani kalala anajisikia vibaya? Alichukua bajaji akaenda mjini. Wakati wa kurudi akashindwa kukata kona, akapinduka. Sikuamini kama ni Roy wangu. Basi niambia basi mpelekeni hospitali, mimi nakuja, au kama hayuko vibaya mleteni. Akasema yeye hayuko vibaya, ila kuna abiria alikuwa amebeba abiria ndo aliyeumia. Basi abiria ikabidi nimtibu, akatibia, nikamtibia, akapata nafuu, akapona kabisa. Nililipa kama 200,000. Sikutarajia. Ikawa kama nimejua. Nikalipa kama 200,000. Basi tukahama Itenka tukaja hapa mjini hapa Nyerere. Akaniambia mama, mimi nataka niende VETA. Mimi kazi yote sitaki zaidi ya udereva. Nikamwambia hapana, udereva mimi sitaki. Mama nakuomba, nataka niwe dereva. Nikamwambia mimi nataka nikufungulie saluni. Mama, mimi mambo ya saluni siyataki. Sitaki, sitaki. Ikabidi kweli nimpeleke VETA Sumbawanga, Katandala. Nikampeleka pale kasoma, akamaliza akarudi. Aliporudi uchumi ukayumba. Kwa hiyo pesa nikawa sina kabisa. Na akapata leseni ndogo. Kwa hiyo mpaka saizi anataka apate leseni kubwa, ila uwezo sasa ndio hivyo unasumbua. Bado sijapata biashara. Kwa hiyo saizi ana drive bajaji, lakini lengo lake kubwa magari makubwa, tena ya kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Udereva wake umenipa changamoto kubwa sana. Nimegongana baadhi ya ndugu zangu. Sina jinsi kwa sababu yeye mwenyewe anataka udereva. Na ilifikia sasa hatua mimi mwenyewe nikapenda hiyo kazi. Na mpaka sasa natamani mwanangu aendeshe gari kubwa, ili waone kwamba ukiamua unaweza. Natamani sana, ila shida ni uwezo ndio sina. Mfano mimi sasa hivi sina kazi, ananilisha Roy. Nakula, na kunywa, nalala vizuri, namshukuru Mungu. Na mtoto wangu bado mdogo sana, miaka 18 sio mtu mzima bado. Lakini mpaka sasa hivi namtegemea yeye. Japokuwa na yeye ananitegemea mimi. Ila mimi asilimia 70 namtegemea yeye kwa sababu sina kazi kwa sasa. Na naomba ningepata kazi ningemsomesha ili aweze kutimiza malengo yake. Mimi ombi langu wamsapoti, hasa kumsaidia. Inawezekana wamsaidie mwanangu aweze kutimiza malengo yake. Kwa sababu napenda sana, yani kwa sasa hivi napenda sana mtoto wa kike kuwa dereva. Napenda sana. Ila uwezo ndio sina.
Mimi kwa jina naitwa Hadija Rajabu Ramadhani, ndio mama mwenye nyumba, naishi Majengo Mapya.
Sawa. Pengine wewe unaiangaliaje kazi ya Roy ambayo anaifanya ya udereva?
Kazi ya Roy iko vizuri. Kwanza inatupa hamasa sisi akina mama, ionekane kuwa sisi akina mama nao tunaweza kufanya kazi ya udereva. Ina maana hakuna kitu kinachoshindikana. Awe baba, awe mama, pambana.
Ndio. Na wale ambao wanaamini ya kwamba labda kazi ya udereva ni kazi ya mwanaume, wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Sio mwanamume tu, ni na wanawake pia. Natakiwa tufanye.
Pengine kama wewe ni mama pia na kuna mengi ambayo unaona mama mwenzio anayapitia, labda kwa hali kama hii, wewe kama mama ulifika, ulimjengaje kama maanake uligeuka kama mama mzazi, ulimjengaje baada ya watu wengine kuonekana kama kazi anayofanya mwanae si nzuri?
Mimi kwa kweli
Uliwahi kumshauri kwamba endelea kumsimamia mtoto wako ama iko?
Niliwahi kumshauri aendelee kumsimamia mtoto wake. Lakini katika maisha yake changamoto iliyomkuta moja,
Ndiyo.
alipata mtaji mama mpangaji wangu. Akasema ngoja nikajaribu kufanya mradi wa kilimo. Akawa ameondoka ameenda Dar mwezi wa 11, mwezi wa 10 kama sikosei.
Ndiyo.
Kaenda kupambana kule, naye Mwenyezi Mungu sio riziki. Alichokuwa akipambania ikawa imeshindikana, shamba lake likajaa maji. Baada ya siku akawa amerudi, akaja kumkuta mwanae. Tulikuwa tunaishi na mwanae, yule alikuwa ametoka kwenda kutafuta. Mwanae anafanya kazi ya bajaji, akisaidizana mama yake, leo imelipa kodi. Anasema mama nimelipa, oh mimi sijalipa, mama anapambana anatumia kodi, anatupa sisi. Ila fani yake ni hiyo, hana fani nyingine tofauti na udereva. Bajaji anaendesha.
Kwa majina anaitwa Frank Kaloto, aka Kaloto dereva bajaji. Ni dereva wa bajaji hapa soko kubwa, lakini maeneo yote biashara yangu naifanya. Kiukweli kuhusiana na kazi anaifanya Roy, ni kazi nzuri na yuko vizuri kiukweli, anajituma, anaelewa nini maana ya kazi, maana siku zote hutakiwi uchague kazi. Yeye ameona kwamba kwenye bajaji kufanya kazi ya ubodaboda inamuingizia chochote, tofauti na yule mtu ambaye atakaa nyumbani tu asubirie mzazi amletee au apange pange vitu vya nanilea. Ameona tu ajichanganye huku. Basi hata katika swala la bajaji, na ni mtu ambaye yuko vizuri, anajituma sana. Yaani kuna muda mpaka tunagombania abiria, tunavutana, ila kwa kuwa naona wanasema ladies first, inabidi tu nimwachie kwamba Roy, basi chukua tu peleka, mimi nisubirie wengine nitajaza. Ila kuna muda ana kivumbi huyu akikiamsha anakiamsha kweli. Kitu kingine anachokipenda kwake, anajiamini. Anajiamini, yuko vizuri, ana confidence kabisa, hana uoga.
Kwa majina naitwa Kelvin Charles, ni dereva bajaji. Tumpe maua yake, ni kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini kazi ameimudu na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo wanaosema kwamba mtoto wa kike kuendesha bajaji ni uhuni, hiyo ni dhana potofu. Hapo wanapelekea watoto wa kike wengi kuvunjika moyo na siweze kufanya kazi kama hii ya kuendesha bajaji. Huyu dada ameanza kazi sio leo wala jana, lakini mpaka saizi bado yuko kwenye game. Kuna watu wanakuja wanakimbia. Alikuwepo mdada mwingine hapa lakini aliondoka. Sio kwamba alishindwa, sio kwamba amefanyaje, huenda ni kwa sababu tu ya mambo kazi zimeingiliana.
Au alijipata tayari?
Nahisi kama hivyo, lakini dada tumpe maua yake kwa kweli. Na kazi ya kuendesha bajaji sio sisi wanaume tu. Hata dada kama hapa amejikubali, hata wewe unaweza ukajikubali. Dada mwingine anaweza kaja akajikubali akafanya hii kazi. Tunaangalia mikoa iliyoendelea kama Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, wapi. Wanawake kufanya hizi kazi sio ajabu. Sema huku Mpanda inakuwa ni kama ajabu, ni kwa sababu tu watu bado hawajakuwa na mwamko wa hizi kazi. Wanafikiri hizi kazi ni za sisi wanaume, lakini hata wanawake wanaweza kufanya.